Amen.
Tuendelee mama.
Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatwaa manabii 100 akawaficha 50 50.
Rudia, rudia. Kwa kuwa
Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana.
Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana. Kumbuka Yezebeli ni mke wa nani? Wa Ahabu. Na Ahabu ndiye aliyemwajiri nani? Obadia. Maana kwa lugha nyingine Yezebeli ni bosi wa nani? Obadia. Tuko pamoja? Lakini Obadia anajielewa. Anasema wewe ni bosi wangu kimwili, ila rohoni namjua bosi mwingine.
Amen.
Haleluya. Wewe umeniajiri kazi ndio, lakini rohoni yuko mfalme wa wafalme.
Amen.
Mimi kweli nimezaliwa kwenye hii familia, lakini rohoni nimezaliwa na yule wa mbinguni. Lazima ujitambue. Obadia alipojitambua akamwona Yezebeli anaua manabii. Obadia akasema hapana, siwezi kukubali manabii wa Bwana wanakufa na mimi nipo. Akawachukua manabii akaenda kuwaficha. Walikuwa ngapi? 50 50. Maana yake ngapi? 100. Akawaficha mahali. Na wanauawa manabii wa kweli, wanaachwa manabii wa uongo ambao ni waabudu Baali. Waabudu Baali walikuwa 450. Wa ukweli walioficha wako 100. Lakini shujaa mmoja hajafichwa. Amesimama kwenye milima huko anamtafuta Bwana. Na Bwana akasema waliofichwa sina kesi nao, wala sina misheni nao, maana mimi nataka watu waliojionyesha, sio waliojificha. Mungu anasema nitamtafuta huyu aliyeko mlimani, nimtume kwa Ahabu, maana maisha yake anayeelewa, bila mimi hawezi fanya lolote. Amekataa kujificha, yeye amejitenga kwa ajili ya Bwana. Yaani natamani rohoni niseme na mtu ambaye amekataa kuficha wokovu wake, anautambulisha mbele za watu wote, lakini amejitenga kwa ajili ya Bwana. Achangamani na waoga, achangamani na waongo, achangamani na wachafu. Yeye amechangamana na mbingu peke yake.
Amen.
Anachosikiliza mbingu zinasemaje, na yuko tayari kwa ajili ya mbingu.
Amen.
Mbingu zinapomtuma haulizi maswali, anasema naam Bwana, ninakwenda.
Hallelujah. Amen.
Haijalishi Ahabu ameua manabii wengi, sijajua walikuwa na moto au hawakuwa nao, lakini mimi Eliya Mtishbi, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu aliye moto, na mimi ni moto ulao, nitamwendea Ahabu bila kuogopa chochote.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiki ninachosema, rohoni kuna vitu na viumba. Rohoni kuna vitu na viumba. Nataka kwanza shetani ajue yeye si Mungu. Hata avae suti, yeye si Mungu. Hata avae kora ya wachungaji, yeye si Mungu. Hata waue manabii wengine wengi, yeye si Mungu. Sisi tulioachwa na Bwana tutamchakaza tu na tutamtambulisha ya kwamba yuko Mungu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Na saa hii ninapoongea kuna vita kati ya madhabahu ya Mungu na madhabahu ya ufalme wa giza.
Amen.
Kuna vita vinaendelea, lakini nauamini moto ulio upande wetu. Namwamini Jehova.